Karibu Tuzo Online.
Yes, loud and clear kutoka Zanzibar. Hapa ni nje ya Uwanja wa Amani, mapema kabisa, kijua tayari kikiwa kimeelekea kule magharibi wenyewe wanasema hivyo visiwani Zanzibar. Mechi ya kirafiki nyingine hapa ni Kipanga dhidi ya Simba SC. Tayari mashabiki wakiwa wa kutosha tu nje ya dimba hili la Amani wakienda kushuhudia mtanange huu wa Simba na Kipanga. Mchezo uliopita klabu ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Malindi, bao pekee la Nasoro Kapama. Leo mambo yatakuwaje? Ukiendelea kushuhudia hapa mashabiki ambao wamekwisha jitokeza, wengine wakiwa katika geti wamepanga foleni ya kuingia ndani, wanamiminika kweli kweli kwenda kumshuhudia mnyama. Mechi iliyopita pia ilitokea sintofahamu ya Dejan na Okra wakionekana kutaka kukudana mashati, wenyewe wa Uswahilini wanasema ukinizingua na mimi nakuzingua, kitaka kuzinguana, lakini mwisho wa siku mechi ile imepita. Hii ni mechi nyingine, tupo hapa kukupa kila ripoti ya kile ambacho kinatokea kwenye mchezo huu. Je, ni mnyama ataibuka na ushindi ama Kipanga ndo ataibuka na ushindi? Hawa wote wawili wapo kwenye michuano ya kimataifa, yaani Kipanga ndo timu pekee ambayo imebakia kutoka Zanzibar kwenye mashindano ya kimataifa baada ya kumtoa Msudani kwenye mchezo wa awali. Simba bado yupo, ni giant ambaye yupo kwenye timu tatu za Tanzania ambazo bado zipo zinapambania kombe kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hawa wanakutana leo ni wa kimataifa tupo, kila mtu anatamani kupata experience kutoka kwa mwenzake namna ya kwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Nikukumbushe, kama huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa, sisi tutakuletea ripoti zote za kutoka hapa Zanzibar.